Sasa jinsi gani mzee anaweza kumzuia mtoto wake na tabia ya wizi? Hatua moja, unapomuona mwanao anafanya tabia hii na wakati mwingine ukamuona kaja na kitu kipya, basi muhoji kwa hekima na busara, na baadaye muulize umekipata wapi, mwambie akirejesha alipochukua au mnakirejesha pamoja. Lakini ya pili, mtoto ni kumwambia, kumjenga mazingira ya kukinai na kuridhika kutokana na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu anaweza yeye iko siku akapata chake. Mwambie asome, mwambie na wewe, mimi mwenyewe mzee, mimi nikipata nitakusaidia mwanangu, achana na tabia ya wizi. Kuna watu wanapigwa kwa wizi, kuna watu wanafungwa kwa wizi. Hii inaweza ikamfanya mtoto huyo akaachana na tabia hiyo. Lakini namna ya tatu ni kumtengeneza mtoto awe na rafiki wazuri. Wale rafiki wabaya, wenye tabia ya wizi, wenye vitendo mbalimbali viovu, hakikisha mwanao hashirikiani na watoto hao. Hii itamfanya mtoto huyo kuwa mwaminifu, na akiwashiriki rafiki wazuri anaweza naye akawa mtu mwema na mtu mzuri vile vile. Vile vile kumtengeneza mtoto kujiamini. Mwambie mwanao pindipo akiwa na tatizo, basi aje kwako na umsaidie. Na wewe anapokuja mzee, acha tabia ya ubahili. Ukihisi mtoto hili linapaswa kumsaidia, msaidie. Hakuna, mjenge mazingira mazuri, mwambie siku nitopata nitakupa, lakini tabia hiyo aache kabisa. Lakini tuache kuwaamini watoto kupindukia. Baadhi ya wazee wanaamini watoto wao kupindukia. Anaweza akamwambia Fatma au Muhammad au John, nenda katika mkoba wangu mna milioni 2 au mna pesa mletoa kiwango fulani cha fedha. Sasa na mzazi pengine hazijui hesabu yake, asipo tengeneza mazingira kumpima na kumchunguza wakati mwingine, basi hii inaweza ikadevelop tabia ya wizi. Kwa kama umeweka 500,000, mwambie kanitolee pesa fulani, alafu baadaye rudi. Je, kiwango alichomtuma ndo kile kile? Kama ukiona kuna mapungufu, basi mtoto huyo anaweza akadevelop tabia hiyo ya wizi. Lakini ukimwahi kumchunguza kama tabia hiyo, unaweza ikakusaidia mapema. Lakini vile vile watumie walimu wa shule. Kama ni mtoto mdogo, wamwite, wasimwadhibu, wasimpige, wamwelekeze athari ya kuiba. Hali kadhalika na mzazi. Lakini tabia ikiwa chronic, ni hatari sana mtoto kwenda kumtishia vituo vya polisi. Tafuta washauri nasaha wakusaidie. Tabia ya wizi ni mbaya. Wako watoto wengi wameuliwa, wako watu sasa ni walemavu na wengine wako jela. Tuwalinde watoto wetu na tabia ya wizi. Ewe Mungu tusaidie kwa hifadhi watoto wetu. Na mimi ni Hassan Ibrahim. Asante.